Nimeungana na ndugu yetu Rehema Mchilo kutoka Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam upande usalama barabarani. Yeye tutazungumza mambo mengi kidogo hapa, lakini yeye huyu atatufanulia mambo kadha wa kadha. Karibu sana Rehema.
Asante ndugu mtangazaji.
Kwa vizuri eh?
Kama ulivyonitambulisha awali, nimesahau tu kitu kimoja. Kijeshi sisi tunatambulika na cheo pia, ndugu yangu.
Hebu nisaidie.
Ukisema Rehema Mchilo na umenitambulisha kama raia, mimi ni afande ndugu yangu.
Oh, wow, afande. Sasa siwezi kukupigia saruti.
Kwa majina naitwa Koplo Rehema Mchilo, natoka trafiki kanda maalum ya Dar es Salaam, dawati la elimu.
Tunasemaje? Corporal, oh, good, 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 good.
Leo tumekuja kuzungumza juu ya yale yale tunayozungumza kila siku ya kuhusu usalama barabarani, lakini leo kimsingi tumekuja kumgusa mwananchi ambaye mwananchi huyu yeye ni dereva na mmiliki wa chombo cha moto.
Sawa. Sawa.
Na mada yetu ya wiki hii inasema wajibu wa mwananchi pale anapokamatwa na askari, anapokamatwa au kusimamishwa na askari.
Askari.
Na mwananchi huyu nimetoka kuzungumza hapo awali kwamba ni dereva na mmiliki wa chombo cha moto. Kwanza kabisa, wajibu namba moja wa mwananchi ni kuhakikisha anasimama pale anaposimamishwa na askari eneo lolote lile. Tukisema eneo lolote, kuna watu watasema askari zaka kusimamisha sehemu ambayo haifai wewe kusimama. Tukumbuke askari anamsimamisha dereva au anamsimamisha mmiliki wa chombo cha moto kwa mambo mawili. Aidha kuna dharura imejitokeza ambayo inamfanya ni lazima yeye ni dereva kusimamisha chombo chake cha moto pale alipo, au kwa ajili ya ukaguzi wa chombo chake cha moto na kubaini makosa madogo ya hapa na pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wajibu namba moja ni kusimama pale unaposimamishwa na askari mahali popote.
Ni kusimama. Popote.
Na hii ifahamike kwamba askari wa usalama barabarani hawezi kusimamisha gari eneo ambalo kama anataka kufanya ukaguzi wa gari, hawezi kusimamisha gari eneo ambalo haliko salama kwa yeye mwenyewe au kwa watumiaji wengine wa barabara au kwa yule anayemsimamisha.
Sio zile za dharura, zile za kukaa pale kwenye zebra unapiga hivi.
Kwa zebra huwezi kusimamisha gari kwa zebra.
Anakwambia
Weka pembeni. Na wakati anakuambia weka pembeni, eneo hilo analokuambia weka pembeni ni salama.
Na nyuma kuna wengine foleni.
Naamini ni salama kwako wewe na watumiaji wengine wa barabara.
Okay.
Kwa kama ukisimamisha sehemu ambayo sio sahihi, wewe mwenyewe unaona kwamba hapa sio sahihi, basi itakuwa ni dharura yoyote, labda kuna msafara wa kiongozi unapita, au labda kuna emergency mbele imetokea na vitu kama hivyo.
Sawa, sawa, sawa.
Na pia dereva ana wajibu wa kutoa ushirikiano kwa askari, kama kumkabidhi dokumenti ambazo askari atazihitaji katika gari na kushusha kioo na kumsikiliza askari nini anataka na amjibu kwa ufasaha kwa lugha nzuri, kama ilivyo kwa askari anavyopaswa kuwa na customer care kwa mteja wake ambaye ni nani? Ni dereva au mmiliki.
Bwana, habari ya safari bwana. Salama.
Salama nyumbani.
Ndio, ndio.
Basi vitu kama hivyo. Kwa
Askari akakwambia hivyo unaanza kutetemeka, sio kusmile.
kusmile.
Wengine wanatetemeka.
Kimsingi wote tunapaswa kuwa na customer care nzuri pale tunapokutana katika maeneo yetu ya kazi. Lakini pia dereva ana wajibu wa kumjibu vizuri askari pale anapomsimamisha na kumpa ushirikiano kwa wakati akiwa anakagua gari lake au kumtekeleza kile anachoelezwa na askari kama nilivyozungumza hapo awali.
Swali langu ni kwamba anaponisimamisha hapo, umesema napaswa kutoa ushirikiano.
Ndio. Ndio.
Kuna kale katabia natakiwa nishuke kwenye gari ama natakiwa nibaki kwenye gari?
Unaposimamishwa na askari, unatakiwa Umeshapaki, umekaa vizuri, unatakiwa ubaki kwenye gari, utashuka kwa maelekezo ya askari kama itakuwa kuna ulazima wa wewe kushuka kuja, aidha kuna labda unaweza ukasimamishwa kwa kosa labda tairi zimechakaa, ukataka kujiridhisha kwamba tairi zako zimechakaa kwa kiasi gani, utashuka, utafungua mkanda, utashuka ili kuja kujiridhisha na Mambo mengine yanaendelea.
Nikishaipaki pale. Maalum. Okay. Kwa sipaswi kabisa kushuka mpaka niambiwe.
Mpaka uambiwe. Wewe utakachofanya ni kushusha kioo chako cha gari. Kama ulikuwa unasikiliza mziki kwenye sauti ambayo wewe mwenyewe inakupendeza, ushushe sauti ya redio. Usalimiane na askari kwa lugha ya kawaida, lugha zetu za ambazo lugha ambayo hata ukimtolea mtu yoyote hawezi kudoubt chochote, kwa sababu hata sisi ni binadamu, ndugu mtangazaji. Pale unapokutana na askari akakusimamisha, ile approaching yako wewe inaweza kukusababisha askari akaona huyu mtu ana makosa au na unaweza ukawa na makosa pia ya kawaida ambayo sio hatarishi. Kwa ile approaching tu basi askari akakuelewa ni muungwana,
kwamba ni muungwana huyu. Ni bahati mbaya imetokea.
Basi, lakini una makosa afu bado ikawa approaching yako sio nzuri.
Inakuhusu nini wewe? Unataka nini wewe? Ushaanza kutaka rushwa wewe. Si mambo kama hayo.
Mambo kama hayo.
Shida kweli kweli.
Kwa hiyo ni wajibu wa dereva au mmiliki wa chombo cha moto kuwa na lugha nzuri anapokutana na askari ili aweze kumpa haki yake anayostahili. Na pia ni wajibu wa dereva, nimesema kumpa dokumenti askari, lakini ni wajibu wake kuhakikisha anatembea na dokumenti zote za gari
ambazo ni kama
driving license, kadi ya gari husika na vifaa vingine vyote vya usalama ndani ya gari lake. Na kama gari ni ya biashara, siku hizi zile LATRA nini ziko kwenye system na bima ziko kwenye system, lakini wanakuwa na zile cover note wanatembea nazo. Sometimes unaweza ukakaguliwa na askari, mtandao ukawa sio mzuri, ukakuletea shida, lakini ukiwa na zile kidogo inamrahisishia hata askari katika utendaji wake, unatoa ile sintofahamu.
Sawa sawa.
Na pia huyu dereva au mwana ambaye ni mwananchi, mbali tu na kuwa na wajibu wake, ana haki zake pia ambazo yeye anastahili kama mwananchi anapokuwa pale anasimamishwa na askari. Kwanza ana haki ya kuelezwa kosa husika alilokutwa nalo, amesimamishwa, amesimama, ametii, akaongea na askari vizuri. Askari atakagua gari lake, na baada ya ukaguzi wa gari askari atamueleza mwananchi ambaye huyu dereva kwamba gari lako lina hitilafu 1, 2, 3 na unapaswa kuandikiwa faini au la. Kwa hiyo ni haki ya dereva kuelezwa, sio tu ile moja kwa moja mtu amefika amekagua gari lako, askari umeshampa leseni tayari, kwa sababu cha kwanza kukagua katika chombo cha moto ni leseni ya dereva, ili ujiridhishe kwamba je, hili gari analoendesha ni sahihi, ndio leseni inamruhusu kuendesha chombo hichi. Sio kukuta una leseni ya pikipiki huko katika gari, nayo pia ni kosa. Kwa hiyo ndio maana gari unapomsimamisha dereva, cha kwanza kukagua ni leseni yake. Umeshajiridhisha kwenye leseni na kukagua chombo chake cha moto kama ni salama, na mruhusu aendelee na safari. Lakini sasa baada ya kukaguliwa chombo cha moto, umekuta labda chombo cha moto kina hitilafu yoyote ambayo askari ana mamlaka kuandikia faini, kwa sababu kuna makosa mengine, ndugu mtangazaji, huwezi kumwandikia mtu faini. Lazima arekebishe hapo hapo au ulipeleke gari kituo cha polisi kwa wale wataalamu ambao ni vehicle inspector, wakaguzi wa magari, aliweza kulikagua kwa kina, kwa sababu sisi tunafanya ukaguzi, lakini ukaguzi wa kina unafanywa na vehicle inspectors.
Garage,
Kwa hiyo kuna yale makosa ambayo wewe askari anapaswa kumwandikia faini dereva au mwananchi kwa muda ule ambao anamkamata, lakini kama nilivyozungumza awali, ni haki yake kuelezwa kosa lake na kuelezwa kwamba kwa kosa hili unapaswa kuandikiwa faini ya shilingi 30,000 na utailipa ndani ya siku kadhaa. Lakini kwa kosa hili ni hatarishi na bado una safari ndefu na utahatarisha maisha au usalama wa watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo unapaswa ili gari tulichukue tulipeleke kituo cha polisi kwa ukaguzi zaidi, ili vehicle inspector aweze kuorodheshea ubovu wako, uende ukafanye ukarabati kwa ajili ya usalama wa wale unaowabeba pamoja na wewe mwenyewe. Lakini sambamba na hilo pia mwananchi ana haki ya kukataa kosa.
Yani mimi ambaye niko kwenye chombo kile unaambia bwana matairi vipara.
Una haki ya kukataa kosa. Sisi sio watu wa mwisho kutoa hukumu au kutoa adhabu.
Hiyo sasa hapo mtazamaji pia wakati Corporal Rehema hapa anaendelea kutuelekeza namna ya kufanya unapokuwa umekamatwa na polisi au askari wa usalama barabarani kuhusiana na chombo chako.
Endapo utakataa
Swali pia kama unalo nitumie hapa sasa hivi, bado dakika 17 nitamuuliza maswali, ataendelea kutujibu. 0786 97 99 99 99. Hii ni mada mtambuka sana. Tumekuwa tukiona baadhi ya raia wanakwepa mpaka polisi, yani akishasimamishwa tu anaendesha speed yani.
Sana. Wanashindwa kujua, ndugu mtangazaji, unaposimamishwa na askari hujui anakusimamisha kwa ajili nini, kwa sababu askari tupo kwa ajili ya usalama wa raia na mali zake.
Yes. Kwa nini? Shaona tu kapiga mkoa sababu mama yangu.
Unakuta gari yako ni mpya, wengine anakuambia gari mpya hii namba hii nzima haina hitilafu yoyote, unanisimamisha nini? Kwa hiyo hujui askari anakusimamishia nini, wewe unapita unanyosha, kumbe mbele kuna hatari ambayo wewe inaweza kukusababishia madhara.
Kuna tatizo.
Kwa hiyo unaposimamishwa ni wajibu wako kusimama kwa kutimiza sheria hiyo, usikilize nini unachosimamishiwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio, na nimezungumza hapa ndugu mtangazaji, mwananchi ambaye ndio dereva wa chombo cha moto ana haki ya kukataa kosa eneo la tukio pale anapokamatwa na askari, anaposimamishwa na askari akaelezwa kosa lake, ana haki pia ya kukataa.
Ana haki.
Endapo atakataa, sisi sio watu wa mwisho, nimezungumza, atapelekwa kituo cha polisi. Unapokataa sio kwamba unakataa kosa na kuondoka.
Ehe.
Hapana, ina maana wewe umekataa ile stage namba 1 ya mimi kukuadhibu wewe. Kwa hiyo unataka kutafuta kupata haki yako sehemu nyingine. Kwa hiyo ukishakataa, mimi natimiza wajibu wangu kukuchukua, kupeleka kituo cha polisi, kukufungulia jalada. Umekataa kosa, basi jalada itaenda kwa wanasheria serikali, baadaye utaenda mahakamani ili ikapatikane haki kwa msemaji wa mwisho ambaye ni mahakama.
Mahakama.
Ndiyo ndugu mtangazaji. Na sambamba na hayo pia mwananchi huyu huyu ambaye ndiye dereva ana haki ya kulalamika kama anaona alichofanyiwa sio sawa au hajatendewa haki na askari aliyemsimamisha barabarani.
Haya. Aliyemsimamisha.
Lakini pia malalamiko yake yawe ni ya ukweli, yawe ni yana uhakika na ushahidi pia. Yapo madawati yetu ya malalamiko, wako viongozi wetu katika pointi ambazo wananchi wanasimamishwa na kukaguliwa, wako mainchaji kama vile unavyotuona sisi tunatembea kwenye ile timu yetu pale, huo unamkuta yule inspector, yule mama ndio inchaji yetu. Unaweza kulalamika kwa inchaji nako pia ukiona hujalizika unaenda kulalamika kwa viongozi wetu, wako viongozi wa traffic kwa ngazi za
Kwa pale mnapokuwa kwenye kazi pale, labda mko watatu wanne, lazima kunakuwa na kiongozi wenu.
ndio. Lazima awepo in charge wa point.
Sasa ndo changamoto kumjua sasa mimi kwamba in charge namjuaje?
Hatuwezi lazima umfahamu, unauliza nahitaji kuongea na in charge wenu.
Nauliza tu bosi wenu, in charge wenu hapo, sawa.
Hata unaweza kukuta watu ni labda askari watatu wote wana renki moja, lakini kati ya wale sisi tunatofautiana unaweza kuwa renki moja na mwingine, lakini sisi tunajuana ni nani in charge kati yetu.
Ndio. Wa msafara wetu.
Kwa hiyo unapo mwananchi ana haki ya kulalamika kama anaona amekosewa na mmoja kati ya wale waliokuwepo eneo husika, na atakapoona hajatendewa haki ana haki pia ya kwenda mbele kutoa malalamiko yake, na atafanyiwa kazi kwa kupitia viongozi wetu wa wilaya, mkoa, hata kufika kwa viongozi wakubwa kama anaona huku kote hajatendewa haki. Lakini haijawahi kufikia hivyo, kwa sababu malalamiko mengi huwa yanaishia kwa mainchaji wa point au kwa viongozi wetu wa wilaya na vitu kama hivyo.
Niruhusu nisome message tujibu mengine maswali kwa message, si ni sawa?
Sawa.
Asante sana. Kwa nafasi hii kwa sababu message zinaanza kuwa nyingi, ni kwamba tupunguze na mzigo wetu uwe mwepesi, wakati Corporal Rehema ataendelea kutusaidia, pengine atakaojibu, mengine ataendelea kwenye maswali hapo. Anasema swali langu ni kwamba ukibainika na makosa zaidi ya moja kwenye chombo chako, ulipaji wa faini unalipia kila kosa au hayo yote ni kosa moja? Juventu Medadi kutoka Rwabukoba.
Okay. Unapobainika una kosa zaidi ya moja, kila kosa linajitegemea na faini yake. Kwa hiyo ina maana kama umeandikiwa makosa mawili, utaandikiwa faini ya kila kosa shilingi 30,000 kwa gari, shilingi 60,000, akiwa matatu au kadhalika 90,000.
Ikiwa mawili 60.
Lakini unaweza ukakamata, mfano askari anaweza akamsimamisha dereva akamkuta na makosa matatu. Katika yale makosa matatu hakuna limit ya kusema kwamba usimwandikie makosa mawili, lakini kuna ile busara barabarani. Unaangalia kati ya haya makosa matatu ni makosa gani hatarishi ambayo inaweza kusababisha shida kwa watumiaji wengine wa barabara, basi unamwandikia yale. Lakini kimsingi makosa atakayoandikiwa na ndivyo faini atakayolipa. Ni faini moja inajitegemea na nyingine inajitegemea.
Na faini nyingine inategemea. Hey! Kwa hiyo ndugu yangu, gari yako iangalie hapo. Tukikuta tairi kipara 30.
Honi haifanyi kazi.
Hujafunga mkanda 30.
30.
Yaani kuna makosa ambayo mtu ukimwambia ni kosa hatarishi anaona ni kawaida, na wengine wanaenda mbali zaidi, anaona unaniamulia gari ni ya kwangu, nikipata madhara napata mimi mwenyewe.
Mimi mwenyewe na bima sinayo.
Kosa la mkanda.
Na bima ninayo, kosa la mkanda.
Kosa la mkanda.
Alafu kuna watu walikuwa wanavutana sana hapa hivi karibuni mtandaoni nini, wanasema kwamba aliyeko mbele anapaswa kufunga mkanda, lakini aliyeko nyuma sheria haimtazami sana kwenye swala la ufungaji mkanda. Mmeshalitazama hilo?
Hapana, sheria inamtaka kila abiria anayekuwa kwenye chombo cha moto kufunga mkanda wa usalama, na ndio maana gari zinavyokuja zinakuja na mikanda yote. Haujawahi kuona kuna ajali inatokea, let's say mtu wa nyuma anatoka nje ya kioo cha mbele kwa sababu tu ya kutokufunga mkanda. Kwa hiyo ni kimsingi ni sheria inataka hivyo, lakini pia kwa usalama wake inamhusu yeye dereva, kwa sababu jukumu la dereva wewe unapoingia kwenye chombo cha moto kuhakikisha abiria wako wote wamefunga mikanda kabla ya kuondoa gari.
Kwa hata wa nyuma anapaswa kufunga mkanda. 30 inamhusu asipofunga. Ukipanda gari yangu usipofunga mkanda unapigwa faini unailipa wewe. Tukubaliane mapema kabisa kabla hujaingia kwenye gari yangu.
Na ndio maana katika kuwajibika sisi tunamwajibisha dereva kwa sababu yeye ndio kiongozi wa chombo chake cha moto na abiria waliokuwemo ndani.
Dereva afu anajua anafanyaje. Asante sana. Anasema Hussein, kuna changamoto kubwa. Raia wengi hawapendi kutoa leseni wanapokuwa wameombwa na askari anapokuwa barabarani. Hili jambo ni kwa nini linakuwa na ugumu hapo? Sasa sijajua ni wao eti mshapatana na hizo changamoto. Yaani ukimwomba cha kwanza naomba leseni yako anakupiga chenga nyingi.
Zinatokea mara nyingi sana. Anakupiga chenga au mwingine anakuonyesha hii, anakuonyesha kwa mbali. Sasa siruhusiwi kukabidhi leseni yangu, wakati kimsingi leseni inatolewa.
Sheria inasemaje hapo?
Sheria inakutaka dereva kumpatia leseni askari pale anapohitaji kwa ukaguzi. Kwa sababu nimetoka kuzungumza hapo mwanzo, cha kwanza unachopaswa kukaguliwa wewe dereva unapokuwa kwenye chombo cha moto ni leseni yako, ili mimi askari nijiridhishe, je, huyu dereva hili gari analoendesha au hichi chombo cha moto anachoendesha ndicho kinachoruhusiwa kwenye leseni yake?
Ndio. Kama yule aliyekamatwa anaendesha basi kumbe ana leseni ya pikipiki.
Kwa hiyo kimsingi ana leseni ya pikipiki,
Alafu anaendesha basi la abiria.
anaendesha basi abiria. Yule alikuwa ni dereva, kama umefuatilia vizuri ile issue, yule alikuwa ni dereva kimsingi hapo nyuma.
Balaa sana.
Unajua sasa hivi mambo ya system ya leseni imebadilika, kuna ule uhakiki wa vyeti na nini. Sasa alikuwa na daraja ambalo linamruhusu kuendesha basi hapo awali.
Awali.
Sasa qualifications zimeongezeka, madereva wa mabasi wanatakiwa warudi shule, waende wakajipige msasa. Umeona matukio ya ajali yamepungua. Yote hii ni jitihada ambazo zinaanzishwa.
Sahihi kabisa.
Ukianzisha hichi, ukianzisha hichi, mwisho wa siku ni kupambana na ajali.
Ni kupambana na ajali.
Sasa baada ya kuanza huu mchakato wa kuhakiki leseni, akakosa sifa za kumiliki daraja ambalo linamruhusu kuendesha gari ya abiria. Kwa hivyo ikabidi yale madaraja mengine yote yatoke, akawa na sifa ya kumiliki leseni ya pikipiki tu.
Yafutwe.
Sasa kampuni zinamfahamu kwamba huyu ni dereva wa mkongwe, anazo zile kopi za nyuma.
Mkongwe mzuri huyu.
Sasa hapo akajiongeza yeye, akavunja sheria akiamini kwamba hata bainika. Sasa tunamshukuru Mungu, operations zinazoendelea, ndugu mtangazaji, yule mtu amebainika akiwa bado hajaanza safari.
Afadhali. Haya, tukimbie. Anasema kimsingi wanafanya kazi nzuri. Naitwa Richard Dennis kutoka maeneo ya Manzese. Nachotamani kuelewa atusaidie. Je, kuhusu kusimamishwa au dereva kutii anaposimamishwa na askari, je, ni askari yoyote anapaswa kunisimamisha anapokuwa barabarani ama ni traffic tu peke yake?
Hiyo imekuwa ni changamoto sana kwa madereva wengi. Wengine wakisimamishwa na askari ambaye sio trafiki, anasema mimi wewe sio trafiki.
Hajavaa uniform kama ya kwako. Ndio.
Hapana, kisheria katika polisi duties,
Kama Kamanda Rehema pale ndio shughuli inaanzia hapo.
police duties, askari yoyote aliyeko ndani ya uniform anaruhusiwa kusimamisha gari.
Yoyote
Yoyote aliyeko ndani ya uniform, mradi ana uniform, askari polisi mwenye uniform anaruhusiwa kusimamisha chombo cha moto na kukagua kama anashuku kuna kitu mle ndani au chochote kile anachoshuku.
wa uhamiaji. Sawa sawa. Kwa sawa.
Endapo atakukuta una kosa la usalama barabarani, atamuita askari wa usalama. Na mara nyingi wanaposimamisha askari ambao sio usalama barabarani, pembeni kunakuwa kuna askari wa usalama barabarani.
Wa usalama barabarani.
Kwa hiyo kimsingi ni askari yote, askari polisi yote anaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kusimamisha chombo cha moto na kufanya ukaguzi.
Vizuri sana, tunafurahi kwa sababu uko na sisi, tunazungumza mambo ya msingi ambayo unapaswa kuyaelewa pindi unapokuwa umesimamishwa, unapokuwa barabarani. Nini uweze kufanya, wajibu wa dereva ambaye ni raia na wajibu wa askari ambaye anasimamia usalama barabarani. 078697 999999. Hili ni jambo la kimsingi ambalo tunapaswa kuzungumza na wewe. Endelea kuzungumza hapo. Tuko na Corporal Rehema Mchiro, yeye ni kutoka usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam. Anaendelea kufafanua nini na jinsi uweze kufanya. Tuendelee.
Asante ndugu mtangazaji, tumezungumza mengi, wajibu wa mwananchi ambaye ni dereva anaposimamishwa na askari pamoja pia na haki zake, lakini pia nirudi kwa huyu huyu dereva pale anaposimamishwa na askari au anapo wajibu wake pale anapokuwa amesimamishwa na askari, aidha amefanya ajali au labda kuna emergency yoyote imetokea, ana wajibu wa kutii na kumsikiliza askari kufikisha chombo chake cha moto kituo cha polisi.
Imetokea.
Na pia ana wajibu wa kuendesha yeye mwenyewe chombo chake cha moto mpaka kituoni. Kuna madereva wanaweza kumsimamisha labda pengine amepata emergency yoyote, akasema nakuachia funguo ya gari. Hiyo imekuwa imetokea sana. Na kuachia funguo ya gari.
Tunaona polisi wanaziendesha.
Hakuna askari anaweza kuendesha gari ya mtu bila ridhaa yake yeye mwenyewe. Na kimsingi wewe mwenyewe ndo unapaswa uendeshe gari lako.
Mimi uliyenishika.
Niliokukamata mimi nitakachokifanya ni kuku escort tu.
Unakaa pembeni pale.
Nitakaa pembeni ili nihakikishe unafika kituo cha polisi, lakini sio mimi kuendesha chombo chako cha moto.
Kituo cha polisi. Nikisema niache mimi nitalileta kituo cha polisi, hili limekaaje?
Wewe mwenyewe ulilete.
Yani umenikuta na tatizo, lakini let's say labda nina mgonjwa nampeleka hospitali.
Sawa.
Nakwambia kamanda, mimi nashukuru sana.
Ndio.
Niache nimpeleke huyu hospitali, halafu baadaye niambie nipeleke kituo gani cha polisi.
Ndio.
Hilo linakaaje?
Inawezekana kwa sababu unapokuwa kwenye safari zako za kila siku, sio kwamba muda wote utakuwa hauna dharura. Dharura zipo.
Ndio.
Na unamkamata mtu kama hivyo umezungumza hapo, ana mgonjwa na unaona kabisa kweli ndani ya gari Huwezi kumlazimisha huyo dereva apeleke gari kituo cha polisi hali ya kuwa ndani kuna mgonjwa.
kuna mgonjwa yuko pale.
Ukitoka ukafika mbele mgonjwa akafa, ukaona wewe ndio unakuwa chanzo cha kifo cha yule mgonjwa. Sasa inapotokea changamoto kama hiyo, ndio maana tunasema dereva anapaswa kutembea na dokumenti zote akiwa ndani ya gari, atakuachia leseni yake ya udereva, kwa sababu leseni ndio dhamana yake. Leseni ndio udereva wake. Hawezi kuendesha gari dereva akiwa hana leseni. Ataacha leseni yake hai, sio kivuli, kwa sababu hata sheria inamtaka dereva kutembea na leseni ambayo ni original. Basi tu ni mazoea na mapuuza ya madereva. Mtu anatoa kopi ya rangi ya leseni yake, anaifanyia lamination, ukimwomba leseni anatoa leseni ambayo ni kopi. Ile ni uvunjifu wa sheria, na kama tungekuwa kila kosa la usalama barabarani linaandikiwa fine, basi hata kutembea na ile kopi pia ni kosa, na dereva anapaswa kuandikiwa fine.
Kwambia mimi nina namba.
Kwa
Hebu angalia namba yangu hapo kwenye mtandao.
au nakutajia namba ya leseni. Hakuna kitu kama hicho. Sheria inakutaka unikabidhi leseni yako original. Wengi wanasema itapotea na nini. Kutunza leseni yako au kupoteza ni wajibu wako wewe mwenyewe.
Ni
Kwa hiyo kama inatokea changamoto ya namna hiyo, ndugu mtangazaji, dereva anapaswa kuacha leseni yake na akaendelea na safari ya kupeleka mgonjwa, ukamwelekeza ni kituo gani afike kwa ajili ya ukaguzi zaidi na kuchukuliwa hatua kulingana na kile alichokamatwa nacho eneo husika.
Asante sana, dakika zetu zinatukamilisha kuzungumza na wewe hapa ndugu yetu Corporal Rehema.
Ndiyo.
Lakini Jumatano ijayo natamani tuangalie, kuna vitu umevigusagusa hapa sasa kwenye akili, nikawa natamani ni vizuri kama mtatuandalia hizo nini mtu akaelewa.
Ndiyo.
Umezungumzia makosa hatarishi, limejirudia sana hili neno.
Ndiyo.
Ni vizuri nafikiri kama itawezekana juma lijalo tazame makosa hatarishi ni yepi ambayo haya yani yakitokea kwenye chombo hapaswi yani kabisa, na haya kwamba at least haya bana, wewe kesho tusikuone na hili kosa tena.
Sawa. Dereva hapaswi kuandikiwa faini. Sahihi. Au kwa kosa hili hupaswi kuendelea na safari.
Nafikiri ya. Ndio. Wakati tumekuwa mtu anapata anagathirika sana.
Ndio. Ndio.
Analaumu polisi, anasema hawa wala mimi chombo, ana mtu anapaki kabisa pembeni, anamwambia bwana usiendelee na safari. Mbona haka Akakataili tu.
Kataili tu, anachukulia ni kitu kidogo, lakini kimsingi ni usalama wake. Ndio maana tumezungumzia hii wajibu wa mwananchi pale anapokamatwa na askari. Tunatamani na tunataka na hata sheria inawataka kwanza utimize wajibu wako ndipo udai haki yako ya msingi. Huwezi kudai haki kama hujatimiza wajibu, ndugu mtangazaji. Kwa kulingana na muda wetu umetuacha, tutaendelea tena wiki ijayo, lakini pia nitoe wito kwa wamiliki, madereva pamoja na wananchi ambao kila siku ndio tunawasimamisha na kuwakagua, wajaribu kuwa waungwana, wafuate sheria, taratibu na kanuni, waamini kwamba na sisi tuko kazini kama wao wanavyoenda kazini.
Kazini.
Yaani mwingine anaona ukimsimamisha ni kero, ni usumbufu, unapoteza muda.
Unanipunguzia mwendo. Muda.
Sisi tunatimiza wajibu na tunafanya kazi, na kimsingi yote tunafanya kukagua magari, kubaini makosa na kuchukulia hatua kwa magari mabovu au wanaofanya ndivyo sivyo, wanaokiuka sheria, ni kuhakikisha usalama wa wewe na yule mwingine ambaye hana gari, ni mtembea kwa miguu, hana gari ni msukuma mkokoteni, ni watoto wadogo, ni kina nani, kuhakikisha tunampinga adui wetu mmoja ambaye kila siku tunampiga vita kwa kutoa elimu, kufanya ukaguzi, operation na kila kitu. Ni huyu adui wetu, ni huyu ambaye ni nani?
Ajali.
Ajali. Basi kwa hiyo nitoe wito tu kwa madereva kufuata sheria, taratibu na kanuni, kuheshimu alama, ishara na michoro. Tukifanya hivyo, ndugu mtangazaji, kama tulivyo sasa hivi, ajali zimepungua sana kiasi kikubwa. Elimu tunazotoa zinafika kwa kiasi kikubwa sana. Nilishawahi kuzungumza siku moja, unapotoa elimu ni kama vile unafundisha mwanafunzi. Katika wanafunzi wapo ambao wapo tayari kuelewa, yupo ambaye yuko tayari kuelewa, yuko mwingine anatamani umueleweshe aelewe, na yuko mwingine anaelewa lakini hataki kuendelea kuelewa.
Wataelewa. Saa hiyo hiyo. Aelewe.
Kwa wale Kwa lile kundi la wale ambao wako tayari kuelewa limekuwa kubwa, na ndio maana ajali zimepungua.
Na mwingine ataelewa baadaye sana. Linaongezeka.
Lakini bado tuendelee kutoa elimu na kuhamasishana na kuonyana ili kimsingi ajali zipungue kwa kiasi kikubwa zaidi ya hapa, kama sio kuisha kabisa.
Asante sana, tunafurahi tulikuwa na Koplo Rehema Mchiro kutoka kanda ya maalum ya Dar es Salaam, salama barabarani hapa. Ametueleza vizuri na vitu vingi vya kufanya. Juma lijalo tutaangalia hayo makosa hatarishi kwenye chombo cha moto unapokuwa barabarani. Nikikwambia hiki usiendelee ama endelea na nini uweze kufanya. Tutalitazama Jumatano ijayo mapema sana. Asante kwa Salma Juma, asante pia kwa ndugu yetu Geoffrey Moses Karunduka alikuwepo hapa kwenye simulizi za michezo na burudani kwenye chumba chetu cha matangazo kwa simama Johnson Williams. Asante kwa Flavius ambaye amesimama kwenye kamera na kuongoza kipindi hiki. Kwa niaba ya wote hao, mimi ni ndugu yenu Zain Gabriel, kutakia asubuhi njema na wakati mwema. Baadaye saa 8 ibada inaanza katika ibada kubwa ya Partnership. Endelea kuwa na sisi.